Between me and my mama.
Okay.
Naanza kuona mbona mimi siko hivi na huyu, lakini naona tu ni kitu kinatokea, si badi sana, siko deep, lakini nikikaa naye na yale maswali ya kumuuliza, mbona nywele zako ziko hivi, zangu ziko hivi, mbona rangi yako iko hivi, mimi niko hivi.
Mm.
Anakwambia mimi Mungu amependa amenifanya hivi. Nikamwambia basi na mimi Mungu angechukia anifanye kama wewe.
Mm.
So kukaa tu na hizo, lakini haikuwa something serious.
Okay.
Basi siku moja eti tumekaa tu hivi, mama akaja na mgeni.
Mm. Mhm.
Yaani kuna mtu aliknock door, mama akaenda akafungua, akakuja naye.
Mm.
Basi na mtu akakaa hapo sebuleni, ni mbaba, na tulizoea tu baba anakuja hapa ni mauncles.
Kila siku unatambulishwa uncle mpya.
Ni kitu tulizoea sana, yaani it wasn't something ambayo sisi tulikuwa tuko surprised nayo.
Mm.
Ni kitu tulizoea. Kwa hiyo mimi na huyo brother yangu tunakimbizana kimbizana hapo, tunafanya utani, tukamkuta, tukamwambia uncle, shikamoo, hivyo poa, niaje sasa, vipi hivyo, tukampita.
Mm. Mm.
Basi huyo mtu akabonga hapo sebuleni muda mrefu, na mama alikuwa akikujaga na uncle akaangi kwa sitting room muda mrefu.
Mm.
Sasa akakaa hapo akabonga, mwisho wa siku nikaitwa.
Mhm.
Nikaitwa pale sebule, mama akaniambia salimia babako. I thought it was the first time mtu kuniambia salimia babako.
Wote walikuwa wanakuja walikuwa wanaambiwa ni uncles.
Wewe ni mauncle tu, ni mauncle tu sasa, na huyu ni friend wangu hivi hivyo, lakini siku nikamwambia salimia babako. Mimi nikamsalimia kwa kule mbali, yaani kama ukae mlangoni alafu usalimie mtu amekaa kwa sofa kule, baba shikamoo.
Mm. Mm. Hujamzoea.
Akaniambia kuja hapa, akaniambia kuja, hebu kuja, sogea.
Mm.
Nikasogea. Sasa ndio nasogea, yule mbaba anasema huyu mtoto amenifanana.
Mm.
Anasema amenifanana, si ni story tu ya kawaida, unasikia mtu anasema amefanana na mtu, si big deal. Kwa hiyo na mimi nikachukulia tu haya, na mimi nimefanana tu hivyo.
Mm.
Basi akaendelea kuniangalia, mara nigeuze shingo, mara ananiangalia mpaka kucha, ananipandisha mpaka soksi, ananivua, ananiona kucha za miguu, yaani akakuwa ni mtu ananisarua sarua sana.
Mm.
Sasa mimi nikakaa tu, mwisho wa siku nikaondoka. Ule yaani wakati ananiangalia akaanza kulia.
Mm.
Mama akaniambia arudi ndani, nikarudi ndani. Nimefika ndani nikakuta brother yangu ako hapo kitandani kwangu. Ananiambia hii baba yako leo amekuja. Umemwona baba yako? Sasa vile vile, yaani vile anaongea ni kama kitu fulani hivi nakufurahisha. Yaani na yaani wanashangaa, yaani unanielewa?
Mm. Wewe unashangaa.
Yaani mimi nipo na dua tu babangu, babangu. Yaani huyu ananiambia babangu, huyo baba naye ni ananikulia tu analia anatoa makamasi kijinga kijinga.
Mm.
Huyu mama naye babangu, babangu. Basi nikasubiri.
Mhm.
Mgogoro nikasikia sasa wanaanza kugombana, mimi naondoka naye leo. Mama anasema hapana, huwezi ukamchukua leo leo, nenda umuizie kesho,
Mm.
au kuja kwanza akuzoe ndo uje umchukue. Yaani kukawa kuna mvutano, kuna mvutano mpaka mimi nikajua sasa huyo brother yangu alikuwa ni mkubwa kiasi kwamba akikaa na mama yake anaweza akabonga kitu.
Mm. Mm.
Sasa yule baba alivyoondoka, mama akarudi, ule brother yangu sasa akamuuliza, amekuja kumchukua, ataondoka na yeye, atarudi. Mimi nauliza nani anachukuliwa sasa saa hiyo?
Mm.
Mama anasema yule yule sasa ndio babako
Mhm.
na anataka akupeleke kwenu uende ukaone.
Mm.
Nikamwambia na kwetu ni wapi? Ni huko tunaendaga market, ni huko tao tunaendaga, ni kule hospitali tunaenda, ni karibia na school.
Mm.
Yaani mimi najaribu kuuliza kama ni around the place tuliwahi enda.
Mm.
Akaniambia hapana, unaenda Tanzania.
Mhm.
Nikamwambia naenda Tanzania, hiyo si ni nani another country unaongelea?
Mm.
Iko tu hapa, najua ni maneighbors wetu wako tu hapa, lakini si Kenya, manake naenda nchi ingine ya watu wengine.
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi enda, nikalia, nikiingia ndani nikalia. Nikamwambia mama, mimi siwezi enda, huyo mtu siwezi enda na yeye.
Mm.
Akaniambia si leo, kesho atakujia. Na by that time nilikuwa kama ni grade kama si ya tatu ni ya nne.
Mhm.
Mimi nikakataa kabisa, mimi siwezi enda, mimi siwezi enda huko, siwezi nini. Lakini haikuwa big matter, unajua unafanyiliwa maamuzi.
Yeah.
Muda mfupi nililialia, tulivyoitiwa kula chakula, nikala chakula, nikashasahau hiyo story.
Mm.
Kesho kumekucha, naona kweli mama ana prepare some of my clothes anaziweka kwa bag.
Mm.
Akaniambia huko utajibamba, huko ni kuzuri, unaenda tu leo unarudishwa kesho.
Mm.
Na mimi nikasema anyway, Ni sawa, vile aliniambia kuna mavitu zote mimi natakaga.
Mm.
Alafu akaniambia ni safari ndefu, tutaenda kwa basi muda mrefu, na mimi nakuaga napenda kukaa kwa gari tu hivyo na enjoy.
Akili za utoto sasa
Yaani kwamba ni kama sokoni mbele utapata lift muda mrefu, utaendeshwa muda mrefu, utakula raha kwa basi.
Mm.
Nikasema sawa, nitaenda. Kwani after kuandaa vitu haikukuwa muda mrefu, ile baba akaja.
Mm.
Ndio huyo, ndio huyo, hivi hivi na vile. Akabebesha kibegi yangu na mama akaniandikia namba ambazo tunaandikiwa kutoka tukienda shule, kadi tukapiga hiyo namba.
Mm.
Sawa, tukaenda. Sasa yule baba nyingine kama sehemu ya guest house,
Mm.
akaniambia hapo utakaa safari huku, tunatoka huku usiku asubuhi
Mm.
alfajiri sana ndio tunaondoka. Ai, hiyo ilinikata kwa sababu nilijua tunaondoka muda ule ule, yani kwa motomoto na hamu ya kupanda gari.
Mm.
Kaletewa vile vitu nilitaka nini nikujia hivi, akanibaia zote akaniletea. Sasa nasikia kwa mtoto kitandani tu unaambiwa kwamba tunaondoka.
Mm.
Tukaondoka tukaingia kwa gari, lakini hiyo gari tulipanda ya awali ilikuwa ni hizi gari za mizigo,
Okay, mafuso hayo.
ehe, magari ya hivyo. Kwa hiyo sasa kulikuwa na baba, kulikuwa na dereva na hizi siti za nyuma after yani hii nafasi baada ya siti hapa nyuma kuna kuwaga na sehemu kaa ya kulala,
Okay.
ndio nikakuwa nimelala hapa. Tukaenda umbali, tukaenda umbali, tukaenda umbali mpaka tukafika pahala sasa ambako tunaweza panda basi za kutufikisha huko mahali tunaenda.
Mm.
Sasa yule mtu dereva wa ile fuso yeye akabaki huko, mimi nikabaki na baba.
Mm.
Tukaingia kwa basi na safari yetu ikaanza.
Mhm.
Safari imeenda imeenda, imagine kwa safari mpaka nalala naamka hatufiki.
Yaani ni mbali.
Ehe, ni mbali, yaani nimelala mpaka nimeamka bado hatufiki.
Mm. Mm.
Na kuja kufika tuko sehemu ya kukaguliwa huko Loitoktok.
Mm.
Kuna sehemu panaitwa Loitoktok, tuko huko
Mm.
ndio sehemu watu wanakaguliwa wanafanyaje, na tunaingia kwa basi, kwa gari ingine, kwa sababu hizo ni gari ziko kama unazijua nini ice.
I see, yeah, nazijua.
Sasa hizo gari kuna ice alafu kuna ndogo ya ice,
Ah, no ama.
kuna tugari tungine twa ovyo tu hivi tuko kama ice hivi.
Mhm.
Sasa ndio tuko hapo mpakani, ndio unatoka unaingia kwa hii hicho tugari, uto tugari ndio tunakuleta mpaka pahali kunaitwa Tarakea.
Ah, okay, hizo gari zinapatikana mipakani huko.
Ehe, ni mpakani ndo zinakutoa huko zinakuleta sasa huko Tanzania upande wa huko sasa Tarakea.
Okay.
Nilichoka nika enjoy, lakini safari nilienjoy, tukaingia kwa auto basi. Tulivyoingia kwa auto basi ni muda mfupi tu, haikuchukua long time. Tukafika pahala baba akasema tushuke,
Mm.
tukashuka. By that time hakukuwa na nani na mapikipiki na usafiri mwingi kama saa hii.
Mm.
Inaweza ikuwa ilikuwa ni 2000 something like kama 2005, kama sio 2005, 2006.
Okay.
Hapo katikati kasi ilikuwa 2005, kama 2005, almost ni 2000 kama na tano.
Okay.
Basi na mimi nilikuwa nimekuwa kuwa, lakini nilikuwa bado sijakuwa matured, yani bado yani niko kwenye ule utoto ambao unaendelea unaelekea kuvunja ungo sasa.
Okay.
Yani niko tu hapo, hata nakumbuka nilikuwa nani klasi za mbele mbele saa hizo.
Mhm.
Yaani nilikuwa nimekuwa tu unajua kitoto vikianza kukaribia kupata hizo vitu za watu wakubwa, vinakuanga vizuri, vinavutia, vinakuwa tu ni tumebonga bonga hivi turembo.
Ah.
Ya ndio nilikuwa sasa kwa stage hiyo. Hata mama kuna muda alikuwa akikaa na mimi anaongeongea hizo vitu za kikubwa, kwa sababu alijua I'm almost there, ni a matter of any time.
Yaani kati ya miaka 11 12 humo.
Ehe.
Mm.
Basi ta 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 tukafika sehemu ikaanza safari ya kutembea kwa miguu.
Mm.
Tukatembea kwa miguu. Sasa akawa anatafuta mtu mwingine kwa simu, Lakini huyo mtu inaonekana ndio kwa hicho kipindi alikuwa na pikipiki mtaa wote, alafu alikuwa ni bwana mifugo,
Mm. Mm.
ana pikipiki ya bwana mifugo. Ulishai kuona pikipiki za bwana mifugo?
Mm, hapana, hizo sijaizishuhudia hizo.
Kuna kapikipiki ka bwana mifugo ndio uwaga anapigiwa simu za emergency akuja abebe watu afanyeje, lakini baiskeli na matoroli, ukiwa umeshuka kwa bus station una mizigo anakubebelea kwa toroli, lakini mkikuwa mkitembea, huyo mtu anasukuma toroli na unatembea.
Mm. Okay.
Tukatembea, tulitembea tu, ni si parefu, lakini for the first time niliona ni parefu kwa sababu sijawahi enda mahali pa hivyo bila kupanda usafiri.
Mm.
Tukafika kwenye nyumba kuna watu wengi, kama ni sehemu kulikuwa kuna party hivi,
Mm.
na wakakuwa wanakunywa vinywaji kupitia kata. Unajua kata?
Kata za kuchotea maji
Ni kata zile, wakawa wanakunywa wanakunywa huko kinywaji.
kwenye visima.
Sasa hicho kinywaji mimi kufika tu, yaani nilifika tu hivi nikaambiwa hiyo njia ya kuingia hivi nyumbani.
Mm. Mm.
Baba akaniambia simama hapa na usiende kokote. Nyumba naiona ile na watu nawaona, lakini mimi nikaambiwa simama hapa. Basi wakaja wabibi, wakaja watu wengi wengi, wanapiga piga vigelegele na wameshika hizo kata.
Mm. Mm.
Nikapewa hiyo kitu ipo kwa kata, nikaambiwa nini.
Mm.
Niliona tu kama chai yenye maziwa kwa mbali.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni mbege.
Okay.
Lakini mimi by that time niliona kama ni chai imewekwa si maziwa, yani kuna namna sikuielewa kama chai haijachujwa, kwa sababu ilikuwa na vitu vitu hapo juu kama povu mapovu, so I doubting ni chai ilikuwa haijachujwa, kama chai ya maziwa haijachujwa.
Mm. Mm.
Sasa nikapewa hapo, nikaiweka mdomoni, si chungu si mbaya, lakini something ilikuwa ni kitu tu, yani si mbaya, si kali, si chungu, lakini ilikuwa ina taste fulani tu hivi.
Mm.
Sijakaa sana, kukaja mbabu ameshikilia kachungu hivi,
Ameshikilia
ameshikilia kachungu kachungu kasoda,
kachungu.
kachungu, alafu ameshikilia majani fulani hivi. Sasa anachukua ile majani anatia mle kwenye chungu, anachukua chukucha, alafu akaanza kunichapia hivi.
Yaani yale majani yanadumbukiza kwenye ile chungu.
Kama mtu akiwa anafanyiwa dawa, so wanatia, wanachukua kama majani wanatia kule, alafu wana zinatosha. Kama wanatikisa tikisa hivi, alafu wanakurushia, yani kama wanakurashia hivi.
Mm.
Aya. Sasa mimi nilirushiwa nyingi. Sasa unajua ukitupiwa unafumba macho. Ukitaka kufumbua tena kwa ikabidi nifumbe macho, nikamwagiwa mengi, unajua nikamwagiwa mengi.
Mm.
Nilipokuja sasa kuona simwagiwi tena, nimefumbua hivi macho, nilikuwa na nyunyuziwa damu.
Ah, kumbe hicho chungu kilikuwa kina damu ndani.
Sasa ndio nikawa nanyunyuziwa chwa chwa, alafu wanaongea sasa kwa kilugha, sio nini.
Sorry, sorry, naona mtandao unakatakata hapo. Hello?
Mwagiwa damu na pale palikuwa pametulia, yani kama kuna tukio fulani hivi la kiasili lilikuwa linafanywa.
Mm.
Baada ya pale nikachukuliwa na wamama na kulikuwa kuna mbibi hawezi tembea, anatembea ana makalio, yani ni mbibi anaenda hivyo anajiburuza na makalio.
Mm. Yaani anasota. Mhm.
Sasa yeye alikuwa amekaa mlango wa kajumba fulani hivi kama kaasili.
Mm.
Sasa nikashikwa na hao mama njia kiti kiti mpaka nikafikishwa kule bibi, nikaingizwa kwenye hako kajumba.
Mm.
Kuna giza, unajua kuna giza,
Mm.
kuna giza, yani kama vile ufumbe macho nginja nginja, yani kuna giza, hauoni hata mbele.
Mm.
Sasa na huyo bibi, sasa huyo bibi yuko kwenye mwanga nje namuona, lakini mimi kwenye hiyo nyumba nimefikishwa kuna giza, yani hapo niliposimama nimesimama tu hivi, siwezi enda mbele, siwezi enda nyuma.
Mhm.
Ndio huyo hawa mama wakanishika na huyo bibi akaja wakanizungusha kwenye mafiga, kwenye hako kanyumba kana kuna mafiga,
Mm.
kuna mafiga tu na kuna mbuzi imefungwa kwenye mti.
Mm.
Sasa wakawasha moto, walivyowasha ule moto wa jikoni, mimi ndio nikaona pembeni kuna kambuzi kako hapo.
Mm.
Na moto kama hivyo umewashwa, nikazungushwa pale kama mara saba tu hivi, wanaimba kanyimbo kao ka ajabu ajabu hapo. Nikazungushwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, ya sita, ya saba.
Mm.
Baada ya pale yule bibi akaanza kunitemea mate.
Huyo bibi ambaye anasota huyo.
Wewe huyu anayetembelea matako sasa akaanza kunitemea mate huku anaongea hizo lugha hazieleweki, acha acha acha, ananitemea mate mazito, likikudondokea unasikia kabisa yes, kuna kitu imenidondokea.
Mhm. Mhm.
Kanitemelea temelea pale, kanigeuza geuza, kanigusagusa mpaka kwenye tumbo, kanigusagusa kila sehemu, kaninusanusa. Something was like sijui ni vitu gani
Mm.
zikawa zimetokea tokea pale. Baadaye nikatolewa nje, wakaja wakanichukua mama wengine wawili, wakaita sasa mdada mmoja hivi, wakamuita jina lake fulani, kuja uchukue mdogo wako mumwogeshe sasa. Yaani nikachukuliwa nao wadada, nikaenda nikavalishwa nguo nzuri, na zipatwa wamepika mapilau, kuna soda, kuna mabia, kuna mbegi.
Mm.
It was a real party by the way.
Okay, hizo hapo hapo sasa ni Tarakea hapo.
Huko sasa tupo huko Tarakea sasa, kuna migomba mingi,
Uchagani sasa hapo. Mm.
tuko sasa huko.
Mhm.
Pati ikawa pati sasa, wanaongea Kiswahili ni hao dada zangu sasa, wananiambia karibu nyumbani sijui nini, na kuna dada yangu wengine walikuwa hiyo lugha, walikuwa wanaongeleshwa Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo kuna venye nilikuwa nashika na zingine zilikuwa zinanitoka.
Hiyo lugha ilikuwa ni ya Kichaga ama ni lugha gani?
Ilikuwa ni lugha ya Kichaga ambayo this time mtu akiongea kuna vile namsikia pia.
Okay.
Wakaongeongea pale sasa, ikafika sehemu kuna mama mwingine akaja, huyu ni mama yangu mdogo, akaambia anaambia sister yangu, mmependeza, mmekuwa binti wengi, yaani ona anavyowafanana, yaani ni nyinyi kabisa, hakuna mahali hawafanani.
Mm. Mm.
Sasa wababa wapo huko, wamama wapo huko.
Mm.
Sasa kuna mama alikuwa ameenda sijui kuangalia vipi, alikuwa ameenda kuangalia kazi mwakani. Alivyokuja sasa ndo mama yako, yaani yule seems like baba
Mm.
akanikumbatia pale, karibu, unaendeleaje? Safi mzima, karibu, kuwa na amani, mimi ndo mama yako, hivi na vile.
Mm.
Nikaogeshwa, nikapewa mapilau, tukala tukahapa, na kulikuwa kuna watoto watoto, lakini watoto wa kijijini wakiona mtu mpya wanajaa hapo nje wengi.
Wanashangaa.
Wanashangaa sana. Mimi nilikuwa nimesukwa tu toritori zile za watoto, tumewekwa wekwa vidude vidude, nywele nywele.
Mm.
Sasa kwa kijijini ni vitu, watoto wakiona hivyo watoto wa kijiji wanajaa hapo, kwa watoto walikuwa ni wengi, wanashangaa shangaa tu hapo.
Ulikuwa uko super.
Yaani si watoto wa kusema mtu ambaye hana miaka 18 si tunamuita mtoto, lakini tu watu wa aina yangu ile by that time ndo tuko hivyo wengi wengi, nimesukwa vile navaa kule, hakuna kuvaa trousers,
Yeah, ni kweli. Mm. Mm.
hakuna kuvaa kitu mini skirt. Sasa na ndo nguo nilikuwa nazo mingi ni mini skirt na hizo tu trouser, tu nguo tu twa kunini.
Mm.
Sasa nilikuwa nikitoka hivyo, dada zangu wananifunga na kanga. Kanga nikitembea inaniangusha, siwezi kucheza nayo kwa amani, siwezi kufanya nayo kitu chochote. Yaani nguo zote mama alizoniletea kwa babi ni nguo za aina hiyo.
Hujazoea hizo vitu za tradition kabisa.
Ehe, sasa hapo bibi ndio anagomba, atoe hiyo nguo, sitaki, sitaki, sitaki. Hapa anasema hizo, naenda nabadilishiwa.
Mm. Mm.
Sasa nimekaa kama siku ya kwanza hivyo na uchovu na nini, nikalala.
Mm. Mm.
Siku ya pili sasa
Mhm.
tumeamka vizuri, tumefanya nini, tukapelekwa kwa shangazi.
Mm.
Kupelekwa kwa shangazi, na huyu shangazi na seems like ni watu wa mila mila hivi, nikapelekwa kwa huyu shangazi. Sasa huyu shangazi huyu alikuwa yuko hoti, ana Kiswahili imenyooka na mabashtiti, unaelewa? Yaani shangazi mmoja hivi, yaani nikaa alikuwa kama mama yangu, yaani vibe zake vile anavaa, vile ananiongelesha, story tunapiga, nikaa ni mtu alikaa Nairobi. Kwa hiyo tuko tunaongea lugha tunafanana sana.
Mm.